Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watizamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana katika kipindi chetu cha Wema, na mtangazaji wenu sio mwingine ni yule yule Shehe Ali Muhammad Salim. Leo nitaelezea hii funga ya sita katika huu mwezi wa Shawali, kwa sababu funga ya sita ni sunna ambayo muhimu sana. Unapomaliza Ramadhani kuifunga kwa kweli na ukafunga na sita yake, basi wewe Mwenyezi Mungu malipo anayokupa anakupa malipo ambayo kama umefungwa mwaka mzima. Sasa kwa kweli hiyo ni neema kubwa na ni wema mkubwa sana ambao anatufanyia Mwenyezi Mungu kwa yale mapenzi ambayo anatupenda. Sasa mapenzi kama haya tunayopendwa na hii fursa hatutakiwi kuiacha, kwani Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Na katika hii sita ambayo inafungwa baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio inafungwa sita katika huu mwezi wa mfunguo mosi ambao ni mwezi wa Shawali, ambao ndio inafungwa hii sita. Lakini sasa kuna baadhi ya watu wana imani potofu au wana maneno ambayo wanazungumza, wanasema sita ni ya wanawake. Kwa kweli hilo sio kweli. Sita sio ya wanawake. Sita bwana tumeletewa sisi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ili unapofunga Ramadhani na kuimaliza na sita yake, ili kupata malipo kama umefunga ya malipo ya mwaka mzima uliofunga. Ndio inavyochukuliwa unapofunga Ramadhani na sita yake. Sasa haya ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu na ni wema wake Mwenyezi Mungu. Tusiseme kama sita wamewekewa wanawake. Sita ni yetu sote, wanaume sita ni yetu, wanawake sita ni yetu, na tujitahidi tuifunge, kwa sababu sita sio, yani sita ni ambayo ni sunna, lakini suna wenyewe ni suna mzuri, kwa sababu wewe unafunga siku 30 alafu unafunga na hizi sita za Shawali, unalipwa malipo ya mwaka mzima kama umefunga. Sasa kwa kweli huu ni wema mkubwa sana. Sasa hii nyinyi mnaosema hii sita ni ya wanawake, hilo jambo halipo na sio kweli. Yaani ambao hamuyajui haya mambo au hamujasikia, ndugu zangu, wazee wangu, kaka zangu, wanangu, na wasihi sana tufunge hii sita, kwani hii sita ambapo unapoifunga unapata malipo ya mwaka mzima wewe kama umefunga. Sasa kwa kweli hii suna hii ni mzuri sana, kwani suna yoyote unapoifanya unapata thawabu, na usipoifanya hupati thawabu wala hupati dhambi. Lakini sasa kwa kweli jambo zuri inatakiwa tulifanye, kwani tunakotoka tumetokea katika somo zuri sana, tulikuwa wacha Mungu. Sasa yale tuliokuwa tumemcha Mwenyezi Mungu katuonesha mambo mengi, ina maana ili kuonyesha kama tumehitimu zaidi, na hii sita tukiifunga na tukapata yale malipo ambayo ya mwaka mzima kama tumefunga, basi huu utakuwa ni wema mkubwa sana na ni fadhila kubwa sana. Lakini sasa tusikae tukazungumza kama sita wameletewa wanawake, hilo halipo. Sita tumeletewa sote kabisa, na tufunge kwa vizuri, na baada ya kufunga ili Mwenyezi Mungu atupe malipo ya kuwa tumefunga mwaka mzima. Kwa kweli hili ni jambo ambalo zuri sana na ni jambo la faraja na ni neema kubwa sana, ili kwani Mwenyezi Mungu sisi anatupenda ili tufike kwake aridhie na sisi, na maana yote anayotufanyia haya ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kutupa mwezi wa Ramadhani, alafu akatupa huu wa Shawali tufunge hizi siku sita. Na vile vile kutokana na hii sita ilivyo raha yake sasa katika huu mwezi wa mfunguo mosi ambao ni huu mwezi wa Shawali, unaweza ukafunga siku yoyote katika siku hizi sita. Almuradi huu mwezi wa Shawali usimalizike. Ndani ya mwezi wa Shawali unaweza ukazifunga hizi siku sita na wewe ikawa umelipwa malipo ya kufunga mwaka mzima. Sasa kwa kweli hili ndugu zangu sio jambo dogo, tusidharau, kwani neema kama hizi na wema kama huu tunaofanyiwa ndio wa kukimbilia.
Kwani tunapokimbilia neema kama hizi ndio pale tunapopata malipo mazuri, mpaka tunafika mbele ya Mwenyezi Mungu tunajishangaa kwa yale tuliyoyafanya na yale mazuri tutakayoyapata, tutafurahia. Tusikae tu tukapeteka na hii dunia. Dunia hii tunapita. Dunia hii sio makazi ya milele. Makazi ya milele na mazuri zaidi ni huko tunakokwenda. Sasa kwa kweli, ndugu zangu, wazee wangu, baba zangu, wanangu, na wasihi sana tuifunge hii sita. Na raha yake katika hii sita, katika huu mwezi wa Shawali unaweza ukafunga siku yoyote, na hata ukafunga moja moja, alimuradi zitimie sita, basi wewe utalipwa malipo ambayo umefunga mwaka mzima. Kwa kweli hii ni wema mkubwa sana aliyotufanyia Mwenyezi Mungu, kwani hii sita ni sunna ambayo lakini ni sunna kubwa sana, na jambo la sunna unapolifanya unapata thawabu, usipolifanya huandikiwi thawabu wala huandikiwi dhambi. Lakini kwa kweli uzuri, jambo zuri halitakiwi uliache. Kuna hawa wengine ambao wanasema ukianza sita hutakiwi kuiacha. Sio kweli. Jambo ulilokuwa unatakiwa usiliache ni jambo la faradhi. Sasa hii sita ni sunna. Kwa kweli hilo unalosema kama sita ukianza hutakiwi kuiacha sio kweli. Lakini sasa wewe utakapokianza kitu kizuri, kweli kitakupa motisha usikiache tena, kwa sababu sita unapoifunga wewe unapata malipo ya mwaka mzima kama umefunga wewe. Sasa kwa sababu malipo kama hayo sio jambo dogo, kwa kweli tukae tujiangalie, tujitathmini katika nafsi zetu. Tumemaliza Ramadhani vizuri na tumekuwa wacha Mungu wazuri na tumekuwa na unyenyekevu. Kwa nini tusimsindikize huyu mgeni na hizi sita ambazo tunaambiwa tukizimaliza hizi tunalipwa malipo ya mwaka mzima? Sasa huu ni wema mkubwa sana aliotupatia Mwenyezi Mungu. Kwa kweli unapopewa kitu kizuri inatakiwa ukichukue haraka sana na inatakiwa ukitunze, kwani utakapofunga sita utazidisha ile imani yako na utazidisha yale malipo ambayo utalipwa ambayo ya mwaka mzima. Wale wanaosema kuwa ukianza sita hutakiwi kuiacha, hilo bwana sio kweli, kwa sababu sita ni sunna, na sunna, jambo la sunna ukilifanya unapata thawabu, usipolifanya huandikiwi thawabu wala huandikiwi dhambi. Lakini wakati sunna hii ni mzuri na ni nzito zaidi, unafunga wewe unalipwa malipo ya mwaka mzima, ina maana kweli usiache, na hilo ndio ilivyo. Na vile vile nyinyi mnaosema kuwa sita bwana imeandaliwa wanawake, hili jambo tuache imani hizo, sio kweli. Sita bwana ni ya kwetu sote, wanawake na wanaume, sote sita ni yetu, kwa sababu unapoifunga sita unalipwa malipo ambayo ya mwaka mzima. Kwa kweli hili sio jambo dogo, hili ni jambo kubwa sana, na huu ni neema kubwa sana, na huu ni wema mkubwa sana ambao anatufanyia Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu anatupenda sana, na sisi kwake yeye Mwenyezi Mungu hatuhitaji kitu chochote kwake yeye sisi, isipokuwa sisi tunahitaji radhi zake Mwenyezi Mungu, tunahitaji pepo yake Mwenyezi Mungu, tunahitaji kila rehema zake Mwenyezi Mungu. Na yeye sasa kwa wema wake Mwenyezi Mungu, ili anataka atulipe yale mazuri na tukafurahike, ndio basi baada ya Ramadhani tukaekewa hizi siku sita katika huu mwezi wa Shawali. Na katika huu mwezi wa Shawali ambapo unafunga siku sita, ni katika siku yoyote wewe katika mwezi wa Shawali huu unaweza ukafunga siku hizo sita. Tena Mwenyezi Mungu anavyotupenda, hata ukifunga leo kesho ukaacha, almuradi zitimie zile sita, basi utalipwa malipo yale yale ya kuwa umefunga mwaka mzima. Sasa fursa kama hii inatakiwa tuifanyie kazi, kwani hatuwezi kujua jamani, ndugu zangu, wazee wangu, wanangu, kama sisi tutadiriki tena mwezi unaofika wa mwakani tukaja tukafunga Ramadhani tukapata na hii sita, hatuwezi kujua. Sasa nafasi unapoipata ni pale pale uitumie, na uitumie vizuri, ili Mwenyezi Mungu naye afurahi kwa kile alichokitoa kizuri, tumekifanyia vizuri, akatulipe malipo mazuri yake Mwenyezi Mungu. Kwani wewe huoni fahari kuwa umeambiwa wewe umefunga mwaka mzima? Sasa kwa kweli Thawabu za mwaka mzima ulizofunga. Si neema kubwa sana hiyo? Basi wewe kama unaambiwa unaandikwa thawabu za mwaka mzima, ina maana wewe unakuwa ni msafi, inakuwa kila kitu unachokifanya kinaenda vizuri. Kwa kweli tujitahidi, na vile vile tusiwe na imani potofu tukasema sita ni ya wanawake. Sita sio ya wanawake, sita ni yetu sote, ambayo wanaume na wanawake tunatakiwa tufunge sita, na tutakapofunga sita tutalipwa malipo ambayo tumefunga mwaka mzima. Kwa kweli hili itakuwa ni jambo zuri sana na ni neema nzuri sana kupata malipo ya mwaka mzima. Na wale wanaosema kuwa ukiianza sita huwezi kuiacha, hilo sio kweli. Jambo ulilokuwa hutakiwi kuliacha ni jambo la faradhi, lakini sita ni sunna. Lakini sunna hii unaambiwa ukiifunga ndio unapata yale malipo ya kuwa umefunga mwaka mzima. Kwa kweli hizi ni neema ambazo ametupa Mwenyezi Mungu wetu. Basi kama ametupa Mwenyezi Mungu, huu ni wema mkubwa sana aliyotufanyia, na sisi tujioneshe kama tumekubali, na vile vile ili tupate radhi zake, ili tutakapoondoka atupokee vizuri Mwenyezi Mungu. Jamani, wasia wangu, tufunge sita, bado hatujachelewa katika huu mwezi wa Shawali. Siku yoyote unafunga sita kabla haujamalizika huu mwezi. Basi aliyekuwa ataupata ujumbe huu basi afunge sita. Sita sio ya wanawake, sita ni yetu sote, kwa sababu hii ni sunna, na sunna hii utapoifunga unaandikiwa thawabu za mwaka mzima. Bado hatujachelewa, tujitayarishe. Kama kesho wengine wataanza kufunga, kesho kutwa, almuradi ndani ya mwezi huu wa mfunguo mosi ambao ni mwezi wa Shawwal, basi unaweza ukafunga sita na Mwenyezi Mungu akakulipa umefunga mwaka mzima. Kwa kweli hili ni jambo zuri sana na ni wema mkubwa sana ambao ametufanyia Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.